Na mchakato wa watiania ubunge na udiwani.
Na udiwani, yes.
Najua mna pressure sasa hivi, basi acha tuwape ratiba mpya. Ratiba mpya ambayo imetolewa jana na Chama cha Mapinduzi inaonyesha ya kwamba Jumanne tarehe imetolewa jana, nasema ngoja.
Tarehe 28 manake.
Hii ratiba imetolewa jana Jumanne tarehe 22 kwamba kikao cha kamati kuu kuteua majina ya watiania wasiozidi watatu kwa ubunge, uwakilishi na udiwani ili wapigiwe kura za maoni kitafanyika Julai 28.
Ndio. Okay.
Baada ya kikao hicho itafuatia mikutano mikuu maalum ya mikoa ya UWT kupiga kura ya maoni ya wagombea wa ubunge wa viti maalum bara na wagombea ubunge wa uwakilishi viti maalum Zanzibar. Hiyo itakuwa Julai 30. Agosti mosi utafanyika mkutano mkuu maalum wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa kupiga kura ya maoni ya wagombea wa ubunge, uwakilishi viti maalum vijana kwa upande wa Zanzibar, Tanzania bara. Hiyo itakuwa asubuhi. Mimi naelewa eh? Taarifa ndio hiyo kutoka Chama cha Mapinduzi. Tutazame shehena ya, si ndio?
Yes.
Tutazame shehena ya madawa ya kulevya ambayo imekamatwa. Imeshikwa huko.
Sawa.
Twende bwana tu kabla tukitazama habari hiyo Anko BK, kuna habari naiona kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele hapa. Na hii habari msikilizaji, naomba sana na wewe tusikize kwa makini ili kwa pamoja tuweze kuchangia. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wameweka hii habari ukurasa wa mbele, wanasema hivi: hatari ya bodaboda kubeba mitungi ya gesi. Matukio ya moto ya shtua, kamanda zimamoto anatoa ufafanuzi kwa kina. Ukitaka kujenga ramani ya nyumba sharti ipitie kwao. Mnalijua hilo. Habari wameweka ukurasa wa pili, lakini habari hapo inaonyesha 2024 2025 kulikuwa na matukio 290 ya uokoaji, kati yake 259 yalikuwa ya moto yaliyosababisha vifo vya watu 10 na majeruhi 20. 2023 2024 kulikuwa na matukio 312 ya uokoaji na kati yake 284 yalikuwa ya moto, watu 28 waliokolewa. Sasa habari nyingine inaonekana hapa, wanasema AS Jacob Chacha anasema ushauri ni kwamba unapojenga nyumba, jengo ambalo litatumia nishati hiyo ya gesi ambayo kwa sasa ndio inayopendekezwa kuwa ni nishati safi, weka mitungi nje. Mtungi wa gesi unaposafirisha kutoka dukani ukitumia usafiri kama vile bodaboda, unatakiwa usafirishe ukiwa wima, sio ulazwe.
Umelazwa, yeah.
Hatari ya bodaboda kubeba mitungi ya gesi. Jamani, hamjaona bodaboda? Si unatungwa ule mtungi unawekwa nyuma, si unafungwa hivi unasimamaje?
Alafu
Mimi wengi naona unaulaza. Ndio hatari yenyewe hii.
yeah, yes.
Ndio.
Yeah.
Hatari ya bodaboda kubeba mitungi ya gesi.
Nafikiri kwanza ni very risk ambayo wanaifanya baadhi ya bodaboda kubeba mitungi kwa kulaza. Kama huwezi kuusimamisha basi huna sababu ya kuweza kubeba mtungi, kwa sababu ile ni gesi. Lakini tukumbuke kwamba pikipiki nayo ni chombo ambacho kina time nyingine kuna kuwa na changamoto ambazo zinatokea katika pikipiki. Pikipiki ushawahi kuona pikipiki inatembea alafu nyuma kwenye exhaust inatoa moto? Sasa chukulia umepakia mtungi wa gesi alafu ile pikipiki inatoa kama cheche kwenye exhaust ile. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Huo ndio uhatari wenyewe, lakini uangalizi unatakiwa mtu cheche.
Inatoa cheche chechea.
Chechea ndio nini?
Chechea.
Chechea inakuwaje? Sijaelewa.
Wewe unatukana hivyo ujue. Chechea.
Haya, basi mimi nikubaliane na wewe. Lakini mimi naona ni kama cheche za moto zile ambazo zinatoka kwenye exhaust kule.
Chechea kama chechea za moto. Mbona nakurekebisha mara nyingi unielewi?
Haya, sawa. Kwa hiyo nafikiri kuna kila sababu ya kuchukua tahadhari kwa baadhi ya bodaboda ambao wanabeba hii mitungi.
Aka Javino.
Kama unataka kubeba mtungi, basi hakikisha una uwezo wa kuusimamisha ili kuweza kuepusha hiyo changamoto. Lakini hata katika ambao wanajenga nyumba kwa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu nyumba zinatengenezwa kimiundombinu, kwa hiyo unatakiwa ufunge extra extinguisher. Unaifunga extra extinguisher.
Fire extinguisher.
Extinguisher inaitwaje?
Fire extinguisher.
Extinguisher, yes. Kwa unaifungaje hiyo kama hujapita kwa wataalamu?
Fire extinguisher.
Nafikiri ndio maana sasa hivi tunaambiwa katika ujenzi wa nyumba sasa hivi lazima upitie katika mamlaka husika ili waweze kukupa ramani. Kwa mfano kunayo jeshi la zimamoto, kwa maana ya fire, lazima uwasiliane nao uone namna gani ambavyo Huo mtungi utakaa pale kwa ajili ya emergency ambazo zinatokea. Tunaona nyumba zetu tumekuwa na utaratibu, time nyingine tunawaruhusu tu watoto waende jikoni wakabandike chai kwenye gesi. Mtu ajui kwamba gesi time nyingine inawashwa, mtu amewasha gesi ameiweka juu alafu anaripua. Kuna vitu vya moto. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuviangalia.
Hii hatari ya boda kubeba Uncle BK, na unaionaje hii?
Yes. Hiyo ni hatari kwa kweli Al Mohamed. Nimekwambia hapa, hiyo ni hatari, lakini kama unahitaji kufanya, na sijajua mtungi kuna mitungi mingine ni mirefu ile ambayo wanatumia katika mahoteli, katika sehemu za vyakula, unausimamishaje na unaufungaje? Kwa nafikiri wao wenyewe kwanza wachukue tahadhari kwa ajili ya afya zao na usalama wao. Mtungi wa gesi zakao unaubeba kwa shilingi 2000 ndugu yangu. Lakini likatokea janga ambalo litakugharimu wewe maisha yako, likupe ulemavu wa kudumu. Hatusemi msibebe, bebeni, lakini kumchukue tahadhari ambayo mmepewa kitaalamu. Simamisha mtungi ama mchukue kama bodaboda zina shanta. Nilijua kuna shanta kaya ushikilie mtungi hivi.
Tunarudi, ngoja tusikie, kuna maneno hapa nimeambiwa tusikilize.
Yeah.
Maneno maalum, sikiza jibu yasikilize maneno.